Yes, ebana, hii ni Kiswahili TV na jina langu mimi naitwa Deco B. Kama ni mfuatiliaji pia wa mziki wa Chuga, ukitajua jina Davan sio jina ngeni kwako, lakini pia huyu ni moja kati ya MC mkali ambaye yuko hapa Chuga. Issue ambayo imenifanya niko naye kwenye exclusive ndani ya Kiswahili TV ni kwamba asubuhi ya leo na mapema Davan Trappe alianza kuwashtua watu kupitia magrupu ya WhatsApp kwa kuposti challenge ambayo alihitaji chali mmoja ambaye alimwekea mada akiweza kufunguka vizuri inavyotakiwa basi atajishindia kitita cha shilingi 50,000, lakini mpaka baadaye dau hilo lilipanda mpaka kufika shilingi 100,000. Na leo nimepata time pia kupiga story kidogo na Davan tukiongelea challenge hiyo, lakini pia swali nitakalomuuliza ni kwa nini ameanzisha challenge hiyo na lengo lake ni lipi. Davan Trappe, mambo vipi mzee?
E bana, mambo mzuka sana. Juma Saidi hapa, Juma Nyoso wa rap hapa, usio oi.
Hongera kwa ulichokifanya, ni kitu kizuri. Ni kwa nini umeanzisha ile challenge?
Unajua challenge ilikuwa ni mimi nimetoka tu maskani asubuhi, saa huwa mara nyingi nikiwa natokaga nini kwenye gari na play some beats, play some old school hip hop and stuff like that. Kwa hiyo nikawa nasikiliza beats zangu tu kidogo, basi hiyo kuna line tu ikanijia pale ile kwamba tulijuana toka teenagers, back in the days da kuna traffic lights, au sio? Sasa si inajieleza kabisa hiyo, au sio, kwamba tulijuana back in the days tukiwa teenagers, da kuna traffic lights, kwamba tulikuwa wadogo bado kipindi hicho, hata traffic lights hamna Dar es Salaam. So nikaona hii inaweza kuwa ni line nzuri ya kuanzishia verse ambayo ni 16 bars, lakini nikaona why not do it with my people, why not support the youth, lakini support fellow artists, unajua kokote kule, sio Arusha tu, Dar es Salaam na kila mahali. Kwa hiyo ndo nikaona let me put it out as a challenge nini, nikaandika ile line, nikaipost kwenye magroup, nikasema bwana, mimi na line yangu hii hapa ambayo mtu yoyote atakaweza kuendeleza na kupata 16 bars, basi naweza nikatoka reward kadogo tu kakusupport kama 50,000, unajua, ili kutoa motisha ili watu waweze kufanya, so unajua zile. Kwa hiyo watu wengi wanapenda motisha, ndio ikawa vile ilivyokuwa, yeah.
Kwako kufanya kitendo kama hichi sio kwa mara ya kwanza. Mwaka jana tuliona kwenye Chindo Man Festival. Nataka uniambie, unavyofanya vitu kama hivi vinakuwa na mchango gani katika kukuza vipaji vya machali wa Chuga?
Unajua hata sisi if we were not supported maybe we wouldn't be where we are, unajua zile. Kwa hiyo you've got to support the younger generation, but at the same time hata wale ambao mko nao pamoja na ambao wamekupita pia, kusapotiana, kunyanyuana, kuamshana ile. Unajua game ni ngumu sana bro. Game ni ngumu, game ya hip hop ni ngumu kiasi kwamba unaweza ukatupa taulo, unaweza ukaona da, mimi mipambano siwezi. Kwa sababu kutoa ngoma, kupromote, kufanya video na vitu kama hivyo sio mchezo. Watu wengi wana vipaji lakini tunaona wanaishia tu kuhangaika na kuacha mziki, kuishia kwenye ulevi na vitu kama hivyo, kwa sababu hakuna support. Wanaona da, sasa hapa hata nikitoa ngoma itafika wapi? So unajua, kwa hiyo that's why I thought of it. I was like, there's got to be a way that I can support my people. Of course there is so many better ways. Nimekuwa nikifanya hivyo muda mrefu sana. Unajua, nimekuwa nikifanya hivyo muda mrefu, nimekuwa nikifanya collaborations, nimekuwa nikisupport artists kibao tu ambao wengine ni chini ya carpet, wengine nimekuwa nikikaa nao hadi nyumbani kwangu muda mrefu kutoka Dar es Salaam. Kuna wanangu walikuwa wanaitwa alikuwa anaitwa nani Msela. Anyways, like a bunch of artists ambao walikuwa wanakuja muda mrefu na nimekuwa nikikaa nao, tumekuwa tukifanya kazi pamoja, najua na mimi na studio 417. Kwa hiyo I've been supporting them in one way or the other, but today I thought of it kwamba inaweza kuwa challenge, lakini at the same time ikaibua watu ambao walikuwa wamelala, wanaona there is no way out, hawasikiki, hawafanyi nini. And trust me, until now we have like 20 verses tayari, watu kama 20 wameshatoa verse. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, yani ni kwamba ni watu wameipokea very positive. Mimi mwenyewe nimechangamka sana. Legendary Dully Sykes ameipokea vizuri sana. Lakini machizi kibao, unajua kina Fido Vato wote wamesupport harakati, kina JCB mpaka wamenipigia simu wakaniambia bwana, jambo kubwa sana. So unajua kina Mo Plus, kwa hiyo ni watu wengi. Unajua ukiona kina Dully Sykes watu wanajua mziki sana. Kina JCB, kina nani, watu wana support, wanaona ni jambo kubwa, basi ujue ni jambo kubwa. Na mimi limenimotivate kwa sababu mwanzoni nilikuwa nataka kutoa 50,000 kama reward, lakini baadaye I was like okay, maybe I should increase to 70,000, but Nikaamua iwe 100,000, unaona eh? Na tunavyoendelea, okay, inaisha kesho saa 10, lakini nadhani kwamba nitakuwa nafanya hichi kitu mara kwa mara na awards, I mean rewards nitakuwa nazitoa kubwa zaidi. Kwa hiyo I'm sure kuna ambayo itakuja itakuwa 200,000, kuna na mpango wa kukua, yani tunaelewa zile tumeanza 100,000, tutafika 200,000, tutafika 300,000, tutafika 500,000. Kwa hiyo motisha itakuwa kubwa, unaona eh? Na pengine na wadau wengine wanaweza wakaamua kusupport, lakini sasa hivi tumeanza 100,000, you never know, next week tunaweza tukaingia challenge nyingine tena ya 200,000, tukitoka hapo tunaingia ya 300,000 au ya 500,000 na kwenda mbele kusapotiana, kwa sababu that way artist ataona, ah, kumbe naweza nikafanya na nikapata kitu kidogo nikatunza familia yangu. Because trust me, mtu unaweza ukachukulia 100,000 ni ndogo, lakini 100,000 ni hela ya kula ya bachelor, hata wiki mbili anakula au ananunua stock ya chakula na afi njaa ndani. So unajua zile kuna artists wengi ambao wana struggle with finances. Kwa hiyo ukipata 100,000 inakuwa imekusupport kwa kikubwa. Kuna watu wana struggle kutafuta hela ya studio, kutafuta nauli, kupata nini. Kwa hiyo 100,000 itakusupport. So it's not small. Kwa wale ambao wanaona 100,000 ina sound ndogo, 100,000 sio ndogo babu, sio ndogo. Kama wewe ni mtafutaji unaelewa jinsi ya kupata 10,000 ilivyo ngumu. Kwa hiyo 100,000 ni hela nzuri, ni hela kubwa ambayo inatakiwa iheshimike na watu wazidi kutuma verses. Kesho saa 10 ndio mwisho wa challenge. Nataka kuona watu wengi wana support hichi kitu sababu ni kitu positive kwa mziki wetu, lakini inaamsha game ya A-Town. Na as I said, tunatoka 100,000 tunaenda 200,000, tunaenda 300,000, tunaenda 500,000, tutafika hadi 1,000,000, na naamini kwamba wadau watajitokeza mbele, zawadi zitazidi kuwa kubwa, kwa sababu kama nilivyotoa vile tayari kuna mdau Grandmasters Records John B alinipigia akaniambia, wow man, hichi ni kitu kikubwa sana, so please add kwenye zawadi kwamba huyu mtu ambaye anashinda atarekodi ile verse yake pale Grandmasters, atapewa beat, atarekodi na atashutiwa pale. Kwa hiyo hicho tayari ni kitu kikubwa. On top of that, na masweta yangu ambayo nimetoa zile hoodies na chata ya Certified Hustlers, kwa hiyo mshindi atapata pia ile sweta. Lakini Legendary JCB alinipigia simu akaniambia, bwana, hichi ni kitu kikubwa sana bwana, mimi mshindi nataka nimnunulie lunch, tule naye lunch hapa kwangu Watengwa Gears pale. Kwa hiyo mshindi pia atapata lunch na JCB. Kuna watu ambao hawajawahi hata kukaa na JCB, au ni wakongwe walioanzisha game ya hip hop Arusha. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo I urge madogo wote, lakini masela wote, rappers wote ambao wana uwezo wa kufanya hichi kitu, fanya. Usimwangalie mtu kwamba challenge ya Davan mimi nitafanyaje? Unajua kuna vi competition vidogo vidogo vya Arusha vya kiduanzi. Unajua zile kwamba usifanye bana challenge ya Davan unafanya ya nini? Yaani kuna competition wa kijinga jinga kama huo. Mimi naona ni ujinga. Unajua, support the youth, acha marapa wafanye challenge, wachangamke, wafanye game, kwa sababu mwisho wa siku inawasupport, inawasaidia wao waweze kujulikana zaidi, kuonekana zaidi, you know? So it's a big thing. So we need to be doing these things every now and then kwa sababu inazidi kukuza mziki wa A-Town. Yeah.
Mshindi ili aweze kushinda inabidi azingatie vigezo gani?
Yeah, mshindi cha kwanza ni title ile, sio title in such, lakini ni line ya kwanza ya verse yako. Yaani wewe unaandika 16 bars, hakikisha bar ya kwanza ni ile mimi niliyoitaja pale mwanzo, au sio, ambayo iko kwenye groups hapo kote. Inahusiana na kwamba mlikutana, mlijuana toka mko teenagers back in the days, da hakuna traffic lights. Sasa ogopa da traffic lights ni mwaka gani kulikuwa hamna traffic lights, na maana ni nyuma. Kwa hiyo unatakiwa uelezee vizuri pale jinsi ulikutana, either ni mpenzi au ni msela kipindi hicho, kwamba nyie ni watu wa way back, mna historia way back. Kwa hiyo lazima ufollow hiyo, lakini kingine lazima ujishoot video. Ukishaandika verse yako ukatutumia, jishoot, mpe mtu yoyote simu akuchukue ka clip ukiwa una rap ili tukuone kwamba ni wewe kweli, usije kukuta watu wamekufanyia, au sio? Tunataka tuone wewe una rap. Shika simu yako isome. Kama unaona hujakariri, soma verse yako vizuri, irap mbele ya kamera pale, hata ya simu tu, alafu itume kwenye group zetu za Arusha Hip Hop Movement, Amua, Real Recognize Real pale, lakini Arumun, tuma kule, tutaziona, majaji wataangalia na mshindi atapata 100,000 yake na zawadi zingine zote ikiwepo kurekodi hapa Grandmasters.